Ibara ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 inasema Tanzania is one state and it the sovereign state, ambayo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani katika lugha ambayo naweza nikaisema kwa Kiingereza ambayo imeelezwa, nasema Tanzania is one state and is a sovereign state united republic. Yaani it's a sovereign united republic. Tanzania imesaini mkataba wa kimataifa unaohusiana na haki na wajibu wa mataifa ambao ni Montevideo Convention ya mwaka 1933 na ulianza kufanya kazi mwaka 34. Mkataba huu wa kimataifa unaelezea kuhusu rights and duties of states katika muktadha wa kimataifa. Tanzania ni mojawapo, na katika moja ya ibara au ibara ya mkataba huo wa kimataifa unasema hakuna taifa linaloweza kuingiliwa na taifa jingine, na inatafsiri katika ibara yake ya kwanza kwamba ili nchi iwe nchi au state, sovereign state, lazima iwe na permanent population, iwe na defined territories au boundaries, lazima iwe na capacity to enter into international treaties. Imeelezwa vizuri sana katika ibara ya kwanza ya mkataba wa kimataifa unaohusiana na masuala ya haki na wajibu wa mataifa au wa states kwa maana ya sovereign states. Sasa Tundu Lissu anachokifanya sio bahati mbaya, na aseme wazi, na niliwahi kuzungumza mara ya kwanza, sasa nazungumza mara ya pili. Lissu anachokifanya anakijua na anafanya makusudi, anatumika vibaya. Cha kwanza, mnakumbuka aliingia hapa nchini akiwa anasema ana hofu ya usalama wake, lakini ameona hilo jambo halipo na kwamba hajavamiwa wala hajafanyiwa vurugu yoyote. Alifikiri ni tishio, hilo jambo halipo. Amekuja kwanza akafanya kosa la kikatiba la kuanza kampeni kabla ya wakati. Serikali imemnyamazia. Akasema nataka kushambuliwa, amepewa ulinzi unaostahili, serikali imenyamaza. Lakini vile vile ameingia kwa kufanya kampeni kwa lugha za matusi kinyume na sheria na taratibu na katiba na sheria za uchaguzi. Lissu kanyamaziwa. Lissu huyu ni raia wa Ubelgiji kwa kuseek asylum kwa mujibu wa mkataba wa kimataifa unaohusiana masuala ya refugees, International Conventions, the 1951 International Conventions on the Right of Refugees, ambayo pia ina additional protocols zake za mwaka 1976. Lissu wamemnyamazia kote huko wakijua kabisa anakuja ana uraia wa nchi mbili. Lissu kanyamaziwa. Lissu huyu anasema aandamanishe Watanzania barabarani hata kabla hajapigiwa uchaguzi. Kwanza hata watu wenyewe wa kuonekana wanampigia kura na kumuelewa hawapo, kwa sababu ananadi sera ya kuhusu kapigwa risasi, ananadi sera kuhusu chuki, kugawa watu, kuonyesha ubabe. Yote haya nilifikiri ni bahati mbaya. Lissu anajua kabisa anavunja sheria. Alitaka atafute namna ambavyo serikali itamkamata ili atengeneze justification katika marafiki zake ambao alizunguka. Alikuwa Washington DC mwezi Februari mwaka jana kabla ya uchaguzi mwaka huu. Alizunguka Washington DC akaenda mpaka chuo cha George Washington. Akatoka hapo alienda Voice of America, na alienda naye aliyemfadhili na kumlinki na watu wa Voice of America. Anawajua Lissu, mimi nawajua. Kama anabisha ajitokeze tuzungumze. Lissu anajua anafadhiliwa na taasisi inayohusika na mashoga nani Uingereza. Analijua hilo, alienda Uingereza, lakini vile vile ana mawakili ambao baadhi yao ni mashoga. Kuna barua moja ambayo ninayo hapa. Kuna hii barua ya wakili ambayo kimsingi ilikuwa ni kama demand note au ni maelekezo ambayo ameandika Amsterdam and Partners LLP, Washington, London. Hii ni barua ya mawakili ambao kwa sehemu kubwa wanatetea ushoga. Mnataka Tanzania tuwe shoga? Kwa hiyo tunataka tupate ushoga katika taifa letu na tuwe na rais ambaye anakubaliana na mashoga au ameshakuwa hata shoga. Lakini vile vile katika barua yao wameeleza mambo mengi. Hii barua yote ni batili kwa mujibu wa International Conventions on the Rights of States ya 1953 na mwaka 1934, 1933 na 1934 ambayo ndio ilipitishwa kwamba huu ndio mkataba unaoruhusu nchi ziweze kujitegemea zenyewe bila kutegemea mataifa mengine, na zimeeleza sifa ya state ambayo inapaswa kuwa. Ya kwanza ni kuwa na permanent population, Defined territories kwa maana ya mipaka inayojitegemea iwe na watu wake, lakini vile vile iwe na state ambayo ni sovereign state. Lakini la tatu inaeleza capacity to enter international treaties. United Republic of Tanzania hii ni Tanzania ambayo ni one state, lakini vile vile ni United Republic na ambayo ni sovereign state. Sasa leo toka lini Lissu watu wa Amsterdam, watu wa Uingereza, watu wamlie kuhusu uchaguzi? Na nampa mfano Lissu anayetumia taaluma vibaya kutaka mamlaka na kutaka madaraka. Mkataba, na naenda kusema baadaye fedha zao za uchaguzi wamelenga kuzitoa wapi pamoja na vifaa vya uchaguzi. La kwanza, Lissu anafanya hivi makusudi ili aweze kutengeneza justification kwa kujua kabisa anavunja sheria za nchi hii, kwa kujua kabisa anataka kuvuruga amani ya nchi hii, anataka kuturudisha utumwani. Tumesema sisi Watanzania tuwezi kurudi Misri. Elimu yetu tumeitumia kwa ajili ya manufaa ya Watanzania. Lissu anafanya haya makusudi. Lissu anajua kabisa hana wafuasi, kwa sababu hata kura Lissu hana kura yoyote zaidi ya wanachama wa CHADEMA. Mwaka 2010 Dr. Slaa alivyogombea urais alipata kura milioni 2. Katika kura milioni 2 toa wanachama wa CHADEMA 600,000 ambao ndio walipigia kura CHADEMA. Leo Dr. Slaa hayupo, ni balozi yuko CCM, manake aliondoka na mtaji wake wote wa zaidi ya kura milioni 1.5. Akafuata Dr. Slaa na Edward Lowassa na Mzee Sumaye ambao walikuwa mawaziri wakuu. Uchaguzi wa 2015 walipata kura milioni 6. Katika kura milioni 6 hizo, kumbuka za Slaa zilikuwa zishatoka kwa sababu walishahamia CCM. Kwa katika hiyo kura milioni 6 wanachama wa CHADEMA mpaka 2015 walikuwa hawafiki 800,000. Kwa hiyo chukulia wanachama wa CHADEMA wote hao 800,000 wawapigie kura Lissu leo. Ondoa zile za Lowassa ambazo amehama nazo amerudi nazo CCM. Kwa hiyo chukua kura milioni moja point karibia nane, milioni moja karibia point nane za Dr. Slaa ambazo amerudi nazo CCM. Chukua kura zote ambazo alizipata Lowassa milioni 6 ambazo amerudi nazo CCM na Mzee Sumaye na viongozi wengine, wabunge, madiwani na watu mbalimbali mashuhuri waliokuwa CHADEMA walioona kwamba hawa wanadanganya na kwa sababu hawana dhamira safi na wana kauli za kubadilika, leo wamerudi CCM. Manake zile kura zote hazipo tena CHADEMA. Manake Lissu anaenda kuanza na mtaji wa sifuri kwa idadi ya wanaosema leo wako milioni 1. Manake akipata kura zaidi ni zizo za wanachama wake. Sasa leo unaweza kuangalia kwenye eneo jingine ambalo ni la muhimu zaidi na ni la tahadhari ambalo nataka niwatahadharishe Watanzania. Hii barua iliyoandikwa, na unaweza ukaona kwenye tweet ambazo watu hawa wanamsekondi Lissu, ni baadhi ya wafanyabiashara wakubwa wa Marekani, ni baadhi ya wafanyabiashara wakubwa walio Uingereza, ni baadhi ya NGOs ambazo Lissu amewaahidi kwamba akipata urais atakuwa na bubia nao katika rasilimali zetu. Rasilimali alizoziahidi Lissu, ajitokeze hapa akane Lissu. Na nimemwambia aje kwenye mjadala kwa sababu tunataka tuzungumze na watu ambao tunawajua vizuri. Mimi anajua nilikuwa katibu wake na nilikuwa namwandikia kila kitu kuhusiana na masuala ya sheria. Tumeenda naye kesi nyingi, tumefanya mambo mengi, tumeshauriana hata kwenye kamati kuu. Waseme ukweli, wajitokeze kama kuna mtu anabisha katika haya. Haya ambayo wanayafanya sio bahati mbaya. Barua hizi kwenye Twitter, wanatumia mitandao ya kijamii kupotosha kwa sababu wanajua control yake ni ngumu. Lakini zaidi hawa watu walichoahidiwa, niwaambie, naweza kuonyesha nyaraka nyingine ambazo zinaonyesha Lissu katika mambo makubwa mengi ambayo ameyafanya. Swala la uraia analijua kabisa, ina changamoto kwake, lakini pia masuala ya kampeni kabla ya muda. Walikuwa wanataka kufanya makusudi ili itokee mauaji au watu waumizwe au polisi waingilie kati kwa nguvu kwa sababu ya kuenforce sheria ili waweze kupata justification ya kupewa mkopo wa masharti magumu ambayo wamepewa. Hizi nyaraka zinajieleza kwamba Lissu amekuwa akiyafanya hayo na anafahamu hizo mawasiliano ambayo amekuwa akiyafanya. Mimi nyaraka zote ninazo na ushahidi upo. Ajitokeze akane tu mbele ya Watanzania tuthibitishe kama ninasema uongo. Lissu ameingia kwenye makubaliano ya kupata mkopo wa masharti. Sharti la kwanza kwamba kama watashinda, kwa sababu wameomba kwanza mkopo wa bilioni 15 kwa maana ya euro, katika fedha za euro kwa thamani ya Kitanzania ni bilioni 15 kwa ajili ya uchaguzi. Wakaambiwa sharti hilo lazima tuone una uelekeo wa kushinda, na ndio maana akaanza kampeni kabla ya muda ili kujustify kwamba yeye ana nguvu, lakini vile vile akawa analazimika kutengeneza chaos ili Polisi wamkamate aonekane kwamba yeye ni mwanasiasa machachari ambaye anatishio. Kwa hiyo ili waweze kutengeneza zile justification. Lakini jambo jingine ambalo anafahamu ni kinyume kabisa na sheria na katiba, amekuwa akipotosha kwamba kuna uvunjifu wa haki za binadamu bila kujali kuna ibara ya 30 inayotoa uhuru, haki na wajibu wa haki za binadamu ambazo ni ibara ya 12 mpaka ibara ya 29 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77. Kwa hiyo ile ibara ya 30 jinsi ambavyo tumejiconstitute kama sovereign state, kama ambayo taifa ambalo tunaweza kujiamlia kuhusu mambo yetu wenyewe, yeye yale yote ameamua kuyafuta na kutokuieleza kwamba kuna ibara ya 30 inayoeleza kuhusu uhuru, haki, wajibu na mipaka yake katika kuweza kuhakikisha maslahi ya taifa yanalindwa, rasilimali za taifa zinalindwa, lakini pia muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unalindwa. Lissu amekuwa akiyapotosha hayo. Lakini kwenye eneo hili la mkopo ambalo nataka kuliongelea vizuri, katika huo mkopo wao bilioni 15 za uchaguzi, masharti yake, ndugu zangu wa Tanzania, tukiingia hatutatoka, tunarudi utumwani, tunarudi Misri, tunarudi kwenye utumwa wa kimamboleo, lakini utakuwa kama utumwa wa kisasa, kwa sababu atakapopata nafasi hii kwa hizo bilioni 15 ambazo wanapewa kama loan za mchaguzi, wameambiwa wataletewa na helikopta na magari ya uchaguzi, na ndio maana umeona wanatumia magari hata ya wabunge wamezuia yasiwepo, zile gari nzuri za wabunge wao wametaka zionekane hizo chache ili waonekane kwamba wana uwezo wa kushinda, wana upungufu wa magari, wana upungufu wa vitendea kazi kwenye kampeni, wana upungufu wa nani. Kwa hiyo wataomba kwamba kwa sababu ya Tanzania ni kubwa, waombe kutumia helikopta hapo baadaye. Hili Lissu analijua na anafahamu hizo linki ambazo wamekuwa wakizifanya. Kwa hiyo mimi sioni aibu wazungumza wanachozungumza kuhusu Katambi, watukana wanavyotukana, wazungumza wanachoweza. Nimejitoa muhanga kwa ajili ya taifa langu, nitaendelea kusema ukweli daima, kwa sababu imefika sehemu sasa watavumisha hiki, watavumisha kile, wafanye wanachoweza kufanya, wakiwatumia kina Mlawa huko kusema wanachoweza kusema, lakini waendelee kufanya. Waseme kwenye mitandao ya kijamii kina shangazi, sio kina bibi, kina nani, kina kigogo, sio kina magogo, sio kitu gani, waweze kufanya wanachoweza kufanya, lakini ukweli wa taifa letu, taifa letu tabaki kuwa moja. Tutahakikisha uhuru wa nchi hii haupotei, tutahakikisha amani ya nchi hii haipotei, lakini vile vile tutahakikisha muungano wetu haupotei. Tutaulinda kwa gharama zote, tutalinda maslahi ya nchi hii kwa gharama zote. Tuko tayari sisi vijana wa taifa hili na sisi vijana wote Tanzania nzima, tusikubali, kwa sababu tukikubali hili taifa likaja kuingia, tunakumbuka machafuko yaliyosababishwa pale tu Kenya, majirani zetu, 2007 kulikuwa kuna chaos kubwa sana. Watu waliuawa, watu walipata ulemavu, mali za watu ziharibiwa. Leo Libya, angalia, wamemuondoa Gaddafi. Leo ile nchi haitawaliki, hauwezi ukapaki gari yako kwa amani kama hivi ukazungumza. Lakini vile vile nenda angalia nchi kama za Misri, angalia Tunisia, angalia nchi zote za Afrika zilizotengenezewa chaos. Hawa baadhi ya wazungu ambao sio waaminifu, kiacha hata hawajatumwa na taifa lao, wengine sio waaminifu, wanajaribu kufadhili wanasiasa ili waweze kuleta chaos katika taifa letu, na baadaye tutawaliwe, rasilimali zetu zitawanyike. Mkataba huu ambao wameingia Lissu katika mzunguko wake wa kuzungukia nchi za Marekani na kutumia baadhi ya watu diaspora ambao wapo na tunawafahamu majina, wanafanya hivyo ili mwisho wa siku waje kuwapa mikataba ya ujenzi wa barabara, ujenzi wa miundombinu katika taifa letu, lakini pia wanalipa mkopo huu wa uchaguzi ambao wanapewa, wanaulipa kwa njia ya kutoa rasilimali zetu kwenye mbuga za wanyama, madini. Wameshaingia mikataba na migodi yote kwa namna ambavyo itawanufaisha hawa ambao wanawafadhili kwenye uchaguzi. Kwa hiyo mimi nawaambia Watanzania, mtegemee muda wowote Lissu atakuwa na fedha nyingi sana, Lissu atakuwa na helikopta, watasema wamechangiwa na wadau. Ndio hawa wadau hawa, hii taasisi za mashoga na hawa watu ambao ndio wanataka kuwasaidia. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, mimi ninataka mjadala na Lissu. Nataka mjadala na Mheshimiwa Freeman Mbowe, hata jinsi alivyopigwa risasi. Jamani Lissu, tuzungumze ukweli. Mzee Wangwe, Chacha Wangwe aliuawa wakati tumekaribia uchaguzi wa chama kupata mwenyekiti. Aliuawa kwa njia ambazo mpaka leo huwezi kuzieleza. Aliyekuja kufuata pale ilikuwa ni Zitto Kabwe. Alivyotaka kugombea uwenyekiti aliandamwa na akashughulikiwa. Aliyefuata, mnakumbuka, alikuwa ni mzee Mambo Shabani wa Tabora, alitaka kugombea uwenyekiti. Kilichompata mnakumbuka, akafukuzwa kwenye wanachama kama Zitto Kabwe na kuitwa msaliti. Aliyefuata amekuja kufuata Tundu Lissu, wakati huo alikuwa anataka kugombea uwenyekiti. Wakati huo kuna timu ya Lowassa, kuna Tundu Lissu mwenyewe, lakini vile vile kuna Mbowe.
Wakati huo ameanza kupata umaarufu kwa sababu ya kesi hizi za kujitengenezea tengenezea, kukamatwa kamatwa. Nini kilichomtokea tunakijua. Ulizeni kuhusu Ben Saanane. Ben Saanane alitumwa South Africa na ndio alikuwa majibu ya makao makuu mpaka mara ya mwisho. Nani anasema amemuua Ben Saanane? Tuulize kuhusu watu ambao wamejeruhiwa na waliouawa, akina Mbwambo waliochinjwa na Chenso, ilikuwaje? Tujiulize mauaji ya kina Mwangosi, nini kilitokea, na maeneo mengine. Tuna mjadala wa kuzungumza kwenye chaguzi ndogo za Igunga, chaguzi ndogo za Tarime, tunajua yaliyotokea. Kama wanataka tuweke mjadala siku moja wa wazi kabisa, Watanzania wote wajue mbivu na mbichi kuhusiana na upinzani. Tusidanganyane na tusifike sehemu tukaanza kupoteza maisha ya watu, tukashitishia uhuru wetu, amani yetu na maslahi ya taifa letu. Maslahi yetu ni kuona wananchi wako salama, wako kwenye taifa huru linalojiamlia lenyewe, sio kuingiliwa na watu wengine. Mbona Marekani pale mmeona Donald Trump, rais wa Marekani, Mheshimiwa Donald Trump, mpaka kesho ana kesi kwa sababu wanahisi kwamba katika uchaguzi wake kushinda mara ya kwanza pengine kulikuwa kuna mkono wa Russia kupitia Rais Vladimir Putin. Mnaifahamu hiyo kesi. Kilichokuja kuokoa pale ni janga la Bwana Kasim Mohamed wa kule Iran. Ikaonekana kama nchi inataka kuingia kwenye vita, ikabidi wasitishe. Baadaye ikatokea janga jingine la corona. Mnakumbuka yote haya na mabalaa kibao yaliyokuja hapo baadaye yakasahaulisha, lakini mnakumbuka barua ya spika wa bunge la Marekani. Ni jambo la hatari sana rais wenu ambaye anaingia madarakani kufadhiliwa na watu wa nje, mabeberu. Ni jambo la hatari sana. Ni jambo la hatari sana kwa usalama wa nchi, jambo la hatari sana kwa usalama wetu. Watanzania vijana wenzangu mnaonisikiliza, tusikubali. Wasomi wa sheria, Lissu amekuwa mwanasheria wenu, rais wenu wa taaluma ya sheria. Aliwasaidia nini? Alileta reforms gani kama hakuwa msaada? Leo kwa nini anachafua taifa letu kwa kuleta upotoshaji wa sheria, mmenyamaza? Wana taaluma mbalimbali kwenye vyuo vikuu. Leo unaweza ukaona hata kile chama hakina wazee. Walikuwepo kina Profesa Baregu, kina Profesa Safari, wamekimbia kwa sababu ni uhuni mtupu. Walikuwepo kina Lowassa wamekimbia. Walikuwepo kina Mzee Sumaye wamekimbia. Alikuwepo Slaa amekimbia. Hata vijana wanaojielewa hawezi kukaa kule. Manake chama kile kuna mambo ambayo hayako sawa sawa wa Tanzania. Katiba yake inaweza isiwe na tatizo na kikawa chama kama chama kingine. Tatizo ni uongozi. Maeneo mengi wananchi huku, mimi siwalaumu wanachadema, siwalaumu, na hili mlifahamu. Wanachadema wengi, walio wengi wa Tanzania siwalaumu, kwa sababu hawajui walitendalo. Yaliyo kule ndani ndio tatizo. Viongozi waliopo kule ndio tatizo. Wanataka maslahi yao binafsi kuliko hata kutaka kuliongoza taifa hili katika kwenda kwenye nani. They think about election peke yake, wala sio generations. Ogopa kiongozi ambaye anafikiri, ana mawazo, ana maono ya kuhusu uchaguzi kushinda tu. Hana vision ya generations, hana vision ya vizazi na vizazi. Yeye anawaza ashinde uchaguzi ili atumbue mali, ale maisha. Ndio maana nakwambia kauli mbiu yao ni kazi na bata. Na waonya Watanzania na kuwatahadharisha, na rai yangu, tuwe makini. Dume la mbegu halichinjwi, kuku anayetaga hachinjwi. Tuwe makini, maendeleo ndio sasa tumeshaianza safari. Mungu awabariki sana.